Tulionao ya leo ni gari 80 pale juu, lakini nayo ile ya juu pale Kongwe tutaigeuza kuwa maegesho ya kisasa ya magari ili kupunguza crowd mjini. Lakini eneo la Tibirinzi tutajenga maegesho mengine ya kisasa pia katika eneo ya mbele ya hoteli ile tunaita ZSF. Lakini kwa mkoani tutajenga pia stendi ya kisasa ya gari kama 60. Tunajua tuna changamoto ya stendi katika wilaya ya Mkoani. Wakandarasi tumeshazungumza nao, tushafikia hatua kubwa, na wakati wote mtaona wako site ndani ya kipindi cha mwezi wa 5, kama mvua hazitatuathiri sana, miradi hiyo itakamilika, itaanza. Matarajio yetu mwishoni mwa mwaka huu inshallah tumkabidhi Mheshimiwa Rais miradi hiyo ili iwe ni sehemu ya miradi ambayo itazinduliwa katika sherehe za miaka 60 ya mapinduzi yetu. Lakini nataka niwahakikishie pia, tukimaliza mvua hizi tutaanza ujenzi wa barabara 21 ndani ya mkoa wetu, ukiacha barabara ya Chake Mkoani za ndani hizo mbalimbali, vitongoji Wesha, Ndagoni, Michungwani, Vikunguni, 21 ambazo zina urefu wa kilomita 89.5. Kwa hiyo hiyo miradi itaanza. Iko ambayo tumewapa Waturuki ambayo ni kilomita 54.5. Ipo ambayo tumewapa Wachina ambao tayari wameshakuja wanaendelea na design. Kwa hiyo matarajio yetu pia nao watakuja baada ya mvua, ambayo ni kilomita kama 34 point ambayo itaanza pia katika mkoa wetu. Ukiacha barabara ya Chake Mkoani ambayo mwezi wa 7 8 tutaanza ujenzi pia pamoja na airport. Lakini kwenye sekta ya elimu tutaendelea kusimamia. Tuna ujenzi wa magorofa 4 ndani ya mkoa wetu. Tumeanza na Kasiwani, lakini nataka niwahakikishie kama nilivyomuomba Mheshimiwa Rais wakati tuko pale Pujini, tutajenga jengo la ghorofa 2 katika skuli ya Michakaini, tutajenga jengo la ghorofa 2 katika skuli ya Wesha, tutajenga ghorofa 3 kwa skuli ya Ole. Kwa hiyo ni miradi ambayo tunayo, lakini tutaendelea kukarabati shule zetu tulizonazo na kuongeza idadi ya madarasa, shule zetu ziwe za kisasa zaidi. Hospitali yetu ya vitongoji mpya ya wilaya tutawekea vifaa katika muda usiokuwa mrefu, itaanza kazi. Kwa hiyo kuboresha huduma za afya. Lakini nataka niwahakikishie na wale wana michezo, tunakarabati uwanja huu kwa bilioni 2. Tunategemea tukamilishe kabla ya Disemba ili uje utumike. Matarajio yetu sherehe kubwa za miaka 60 tuzifanye Pemba, matarajio yetu haya. Kwa hiyo tunautengeneza uwanja huu utakuwa bora zaidi kuliko ulivyo sasa, lakini ile ni kichakaa, sitaki niseme sana. Naendelea kuzungumza na watu ambao tushafikia pahala pazuri. Matarajio yangu nataka kujenga uwanja.